Tuzamie michezo na ni kwamba timu ya Regional Taekwondo imeibuka mshindi wa jumla katika mashindano ya Mombasa Taekwondo Chairman's Cup ikiwashinda Kenya Police na KSF katika mashindano yaliyokuwa na ushindani mkali. Mashindano hayo yanalenga kuchagua wachezaji watakaowakilisha timu ya taifa katika michuano ya dunia itakayoandaliwa Korea Kusini mwezi wa Julai. Hata hivyo, wadau wa michezo ama wa mchezo huo wanaiomba serikali kuwekeza zaidi ili kuendeleza vipaji. Aidha, mchezo wa taekwondo unaendelea kuvutia vijana wengi mjini Mombasa, hali ambayo inasaidia kupambana na matumizi ya dawa za kulevya pamoja na kuwapa vijana fursa za ajira na maisha bora. Vilevile, michuano hiyo ilivutia zaidi ya wachezaji 400.
Timu zimekuja nyingi kweli na tumefurahia, na kusudi kubwa ni kwamba hapa hii leo tutapata wachezaji ambao watawakilisha Kenya katika michezo ya dunia kule Korea Kaskazini, Kusini, mwezi wa Julai.
So we shall be having trainings of Taekwondo running across all the wards within Mombasa, because we want to have the best players and we also want to have as many people train Taekwondo as possible.
There's so much issues on drug abuse. Alafu na recently kumekuwa na visa vya mapanga hapa na pale. So we are trying as much as possible to bring this to the lowest person out there.
Tunaonanga president akisema, "I promise this amount of cash to Harambee Stars wakienda kucheza." Taekwondo is a sport too. You support us, tuende mbali.
Just support us, believe in us, okay? We can bring more medals in because you saw how we performed in the World Championship under 21. We can do better if we go to more camps, more training camps.
Tuangazie.